Kwani Jumatano ulifika hapo kaombewa, ulikuwa na changamoto, ulisema una changamoto ya kifafa na kifafa kilikuwa kinakutesa, na baada kutoka ulipoombewa umeanguka toka hiyo Jumatano hadi leo, na watu wanakusikiza wale kule.
Hamna.
Ulikuwa na tatizo gani?
Homa ya kuanguka.
Waelezee wale kule, sio mimi najua.
Basi naomba kwa
Mike imeleta shida kidogo.
Imeleta shida. Mimi hapa nilifika Jumatano.
Amen.
Nilisema jina langu Ana Ngoi, nimetokea Songea.
Amen.
Yaani toka nimetokea Songea nimefika hapa mwezi wa 8 mwaka jana.
Amen.
Na hii homa yani kila kanisa nimeenda, yani nimeenda kila kanisa. Yaani homa hii nikiombewa, yani nimeona yani bado sipati nafuu wangu. Ndio nimefika hadi hapa nimeombea baba, mimi nina homa ya kuanguka. Toka nimeombewa Jumatano sijaanguka.
Amezunguka makanisa lakini hajapata uponyaji.
Mengi.
Amezunguka anavyojua kutafuta muujiza. Lakini aliombewa tu hapa. Ulipewa mafuta ya upako?
Amen.
Ulipewa chumvi za upako?
Amen.
Ulipewa vitambaa vya upako?
Amen.
Haukupewa kitu chochote cha upako?
Ndiyo.
Uliombewa tu.
Ndiyo.
Toka Jumatano haujaanguka.
Ndiyo.
Sema sitaanguka tena kwa jina la Yesu.
Sitaanguka tena katika jina la Yesu.
Ongeza makofi mengi na vigelegele kwa Yesu. Yesu wa madhabahu hii inaitwa madhabahu ya moto wa Yesu. Sema amen, amen, amen. Piga makelele ye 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 ye. Sema Yesu, Yesu, Yesu. Kwa maana anayefanya ni Yesu Mnazareti. Sio chumvi za nini?
Ya upako.
Sio maji ya nini?
Ya upako.
Sio kitu chochote, anatenda Yesu Mnazareti. Sema amen. Mungu akubariki.
Amen.
Endelea kuhudhuria ibada, endelea kuhudhuria, tutaendelea kukuombea na kukuombea, na mengine ambayo yamesalia, achana na kifafa. Kifafa umeshapona kabisa, sema amen.
Amen.
Na vingine utafunguliwa. Na Yesu atakupa na sura ya kiutukufu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mungu akubariki.
Amen.
Mungu akubariki. Na Mungu ailinde ndoa yako.
Amen.
Ni mama mwenye ndoa. Mungu akubariki sana. Nenda.
Amen.